Fitness Showtime. Alpha Key, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi hapa jijini Dar es Salaam. Karate, kickboxing, boxing, football na kadhalika. Wanapatikana Kariakoo, barabara ya Uhuru, jirani na China Plaza. Au ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, karibu tena katika kipindi chetu cha Live Fitness Showtime. Ya, niko Mabibo hapa City Center Boxing Club. Nimekuja hapa katika kuangalia vipaji, lakini safari hii tupo upande wa wakina mama, upande wa wakina dada. Hapa kuna dada yangu hapa anaitwa Agnes Kayange ambaye ni bondia katika mchezo wa ngumi za kulipwa hapa nyumbani Tanzania, ambaye atakayecheza pambano la utangulizi katika pambano linaitwa The Class Night Fight litakalofanyika kule Masaki, ukumbi wa Warehouse. Ya, ebane, kwa niaba ya wadhamini wetu Alpha Key Fitness Store, aji wa vifaa vya mazoezi na mashine zote za gym, wanapatikana pale mtaa wa Uhuru, Kariakoo, jijini Dar es Salaam, jirani kabisa na China Plaza au Mobile Plaza, jina jipya kwa sasa. Ebane, Agnes, mambo vipi?
Poa poa kabisa.
Kazi kazi.
Kama kawaida.
Kuelekea pambano la tarehe 27 baina yako wewe na Halima, hebu tuambie namna gani, jinsi gani umejipanga katika kuhakikisha kabisa kwamba unashinda pambano hili?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mpaka leo nina afya njema. Timu zangu zote mbili zimeniandaa vizuri kwa uhakika zaidi. Kinyogoli Boxing Foundation na City Center Boxing Club wameniandaa vizuri mpaka leo niko salama. Kwa hiyo nimejiandaa, niko poa sana.
Vizuri sana. Hebu tuone Halima ndio yule ambaye alicheza siku zile na nani, Flora Machela, au sio? Wakatoka draw.
Yes, kutoka draw Flora aliumia.
Flora aliumia.
Pata cutting.
Lakini matokeo sio alitangaza nani draw, au sio?
Okay, sijafuatilia.
Yaani mechi ilifutwa au?
Sijajua.
Hebu tuambie, Halima ni bondia ambaye kidogo mbishi, ni bondia ambaye ana ugumu wake. Umeona, nadhani wewe mwenyewe ushauona. Hebu tuambie utakabiliana naye vipi?
Anakutana na mimi Mndali ambaye ni mbishi kweli kweli, na asili ya kabila langu mimi ni mbishi. Kwa hiyo anakutana na Mndali.
Kabila gani?
Nikwambia imbombo ngafu, imbombo ngafu kweli kweli.
Kabila?
Mimi Mndali.
Vizuri. Watu wa wapi?
Watu wa Mbeya.
Mbeya. Bana, kazi. Hebu tuambie mpaka sasa rekodi yako kwanza, inastahili kucheza na yule?
Unajua kwa sisi wanawake tuko wachache sana. Kwa hiyo huwezi kumuona mtu ana rekodi ndogo ukamdharau ukasema hafai. Sometimes mtu ana rekodi ndogo lakini anaweza kuleta challenge. Kwa hiyo mimi huwa napenda challenge kwanza. Napenda challenge, napenda bondia ambaye atanipa challenge. Kwa hiyo mimi huwa sichagui bondia yoyote, awe na rekodi ndogo, awe na rekodi kubwa. Mimi ukinipa kucheza naye mimi nacheza naye. Nataka kupata challenge kutoka kwake.
Vizuri sana. Lakini wewe na yeye nani mwenye mechi nyingi
Mimi nina mechi nyingi kuliko yeye.
kuliko yeye?
Yes.
Umecheza ngapi mpaka sasa?
Mimi nina mechi 11.
11.
Yes.
Yeye mpinzani wako umeshafuatilia mechi zake ngapi?
Nimemwangalia ila naamini ana mechi chache kuliko mimi.
Mechi chache.
Yes.
Kwa hapa Tanzania unaweza kuniambia wewe ndio unaongoza kwa kuwa na mechi nyingi?
Hapana, wapo mabondia walionitangulia wenye mechi nyingi kuliko mimi. Mimi sina mechi nyingi kuliko mabondia, wapo wakongwe. Wapo wenye mechi nyingi.
Vizuri sana.
Halima Vunjabei ana mechi nyingi kuliko mimi, Flora Machela ana mechi nyingi kuliko mimi, ni wengi tu.
Wapo wengi.
Yes.
Vizuri sana. Vipi unaonaje kwa upande wa bondia wa kike hapa nyumbani Tanzania? Unaona vipi, kuna mtu ambaye unaona anakubabaisha au anakuletea kidogo misukosuko katika kuhakikisha kabisa unafanya vizuri?
Mimi sijawahi kumhofia bondia na wala sijawahi kumjaji bondia. Yaani kwamba eti ni namhofia fulani, no. Mimi nataka uje usaini tu challenge. Na mimi napenda challenge, napenda bondia anayejiona kama yuko ana uwezo kuliko mimi. Saini tucheze. Mimi napenda challenge. Kwa mimi huwa sina habari ya kumfikiria mtu, huwa nafikiria uwezo wangu mimi. Na mimi huwa napenda nipate bondia ambaye atanipa challenge ili nijifunze kwamba da, kumbe kuna mtu yuko juu yangu ananizidi kitu fulani kitu fulani, nikifanyie kazi. Kwa hiyo mimi huwa sihofii bondia. Na simdharau bondia eti ana mechi moja na mechi mbili nikamdharau, no. Mimi ukisha saini kwangu ni kipengele kimeanzia hapo.
Kazi kazi.
Yani kazi kazi, una mechi huna mechi, ila tayari ishakuwa kibarua hicho. Kula ushibe.
Vizuri sana. Hebu tuambie kwa upande wako wewe kama mwanamke unawashauri nini wanawake wenzako kupitia kazi unaoifanya, kwa sababu sasa hivi hii ndio kazi ambayo inaendesha maisha yako ya kila siku?
Kwanza kabisa napenda kuwashauri wanawake wenzangu kwamba wazazi wawape nafasi watoto wao. Zamani ngumi walikuwa wanaona kama ni uhuni, lakini sisi sio wahuni. Na hisi hata jamii zetu tunazoishi nazo wanajua kwamba sisi sio wahuni. Tunacheza boxing, maisha yetu yanaendelea, ni kazi kama kazi zingine. Kwa hiyo wawape nafasi watoto wao ili tuweze kupata vipaji vingi na vingi na vingi, kwa sababu sisi tunaenda tunacheza, tuna drop, tunaacha. Sasa kama tunaacha, ni nani atalisi nafasi zetu? Kwa hiyo lazima wazazi wawape nafasi watoto wa kike ili tuweze watupe, yani wale watoto, ili tuweze kuwasimamia na sisi, ili tuweze kuinua vipaji vipya.
Kipi ambacho unataka kumwambia kuelekea pambano leo tarehe 27 litakalofanyika siku ya Jumamosi pale Masaki Warehouse?
E bwana, Halima Bandola, ule ushibe, kazi yako ngumu. Imbombo ngafu, Wanyakyusa wanasema.
Kaskas. Kocha, mambo vipi?
Fresh.
Nakuaje?
Kama kawaida.
Harakati?
Fresh.
Hebu tuambie kuelekea pambano tarehe 27, naona uko na mwanafunzi wako hapo, mazoezi mazuri mnafanya, mna kipi ambacho mmetuandalia kuelekea pambano tarehe 27?
Kwa kweli sisi tunamshukuru Mungu mpaka sasa hivi afya yetu iko vizuri na tunamshukuru promoter kwa kutupa hii fight. Sisi tuko vizuri na maandalizi mazoezi ni yako vizuri kwa sababu mazoezi tushamaliza. Tunangoja tu siku ya fight tuje tucheze fight. Kwa hiyo tunaamini tuko uwezo wa Mwenyezi Mungu, mechi tumeshaichukua mpaka dakika yetu. Tunaamini hilo, tutampiga. Kivyovyote tutampiga kwa sababu tumefanya mazoezi ya kutosha, fitness inatosha, kwa hiyo tunaamini tutashinda.
Vizuri sana. Vipi unaonaje boxing yetu kwa sasa jinsi inavyokwenda na kamishna yetu ya ngumi za kulipwa tulionayo kwa sasa chini ya Chaulembo Parasa?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu, sasa hivi mabadiliko yapo tofauti na zamani. Kwa mfano hata dada zetu walikuwa hawathaminiki, lakini sasa hivi unaona kuna uthamini. Kuna mechi wanaandaa muda mwingine mpaka za madada kwa madada, yaani buti zote dada kwa dada. Lakini sasa tunaona sasa ngumi zinakuwa. Kwa hiyo tunaomba tunao viongozi waliokuwepo dhamana yetu watu angalie kusema sasa hivi tuna mabondia na nataka wafike sehemu fulani. Yaani sio ionekane tu kuna Marekani ndo professional sana boxing, kuna sijui Uingereza sijui wapi, ionekane na Tanzania tuna professional boxing. Kwa hiyo tunaomba sana na viongozi waliangalie hilo, wawe makini kwa mabondia, watulinde kusema tunataka tufike sehemu fulani. Kwa hiyo hivyo tunapenda sana iwe hivyo.
Okay, kwa upande wako wewe unawaambiaje timu ya Halima na kocha wake kule, wamwandae vipi kuendana na jinsi ulivyomwandaa mchezaji wako? Tahadhari gani unawapa ili tuweze kupata taswira nzuri siku ya fight?
Mimi ninachowaambia tu, kama akachelewa kwa kufanya mazoezi ajue kashapoteza mechi. Hata kama kawahi kufanya mazoezi toka kipindi hicho ajue mechi kashapoteza. Kwa hiyo cha msingi tu afike siku ya kupigana, wapigane, ila sisi tunaamini kusema mazoezi tu yafanye, tunaamini kusema tunashinda. Wakubali, yaani wakubaliane na hilo kabla ya mechi. Sisi tunashinda kivyovyote.
Vizuri. Vipi upande wa majaji wetu hapa nyumbani Tanzania, unaonaje fight wanazochezesha wanatenda haki kweli kwa mabondia?
Nadhani kwao kwa mtazamo wao wanaweza kawa wanasema anatenda haki, lakini kuna watu wengine nje wanaongelea mengi kwa kuwa wengine hawatendi haki. Kwa hiyo taaluma yao ndivyo walivyosomea. Wao wanaona anatenda haki, lakini kuna wengine wanadiscuss kwa kuwa matokeo mengine hawatendi haki. Kwa ndio maana tunaona kuna vikwazo tofauti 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 tofauti, ila tunachowaomba tu waangalie tu haki ibaki pale pale kwenye haki. Tunachowaomba yani haki ibaki kwenye haki, sio mpaka watu wa nje waanze kudiscuss kwa nini pale matokeo yamekuwa hivi yamekuwa hivi, inakuwa sio vizuri, wanakuwa wanapotosha ngumi. Kwa hiyo napenda hata wale wanaoenda kuangalia matokeo yatakayotoka wote washangilie, sio matokeo yanatoka watu wanang'onga, sio vizuri. Mimi ninachowasihi tu timu Halima Bandola, kama kafanya mazoezi ambaye anajua yeye hajafanya mazoezi ya kusimamiwa kutosha, KO inamuhusu. KO inamuhusu. Raundi ya pili anaweza asifike. Inshallah tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiye anayepanga kwa kila lolote.
Asante sana. Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa na kocha wa Agnes na Agnes mwenyewe wakiripoti kuelekea pambano la tarehe 27 litakalofanyika Warehouse Masaki. Ebane, Halima Mandola, jiandae, Agnes yuko fiti kama chuma. Naamini kabisa mtaonyesha mchezo mzuri. Nikiripoti kutoka hapa City Center Boxing Club, Mabibo, Dragon Kaizu, UKC TV. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.